Rasmi nimezindua media outlet yangu ambayo inaitwa REYTOX Pro Network. Watu wamekuwa warahisi sana kuandika watu wamechafua hali ya hewa au kuongea mabaya ya mtu lakini mazuri yakifanyika watu hawasemi.
Sasa ukiniambia kwamba mimi nilikuwa na force kujipendekeza ili nijulikane, ndo kataka mwenyewe, man, hizo sio kauli nzuri kwa sababu mimi nilikuwepo, tumekamatwa si polisi, tumepelekwa polisi, tumerudi. Haikuwa na haja ya mimi kunitreat vile kabisa. Yaani Mange my sister anajua na mkubali anajua, amenitoa mbali, lakini namna ambavyo alinitreat haikutakiwa kuwa kwa vile, kwa sababu nilijitoa. Wanangu wote ambao media wanajua nilijitoa. Sawa, kulikuwa kuna hatari kibao, ushauri ulikuwa mwingi kwa washikaji, bwana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nilijitoa. Kwa hiyo haikuwa na haja kuandika kwenye public kwamba eti ulijipendekeza. So hao wengine ambao wanafanya kazi na yeye waanze kujitathmini, kwa sababu mimi naamini wao wengi wananijua, mimi siwajui. Kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio main. Sasa hivi unaona wapi kuna interviews zinafanyika? Kuna chochote kinaendelea? Hakuna. Kwa hiyo sioni mchezo, watu wanahama wanakwambia atakwambia kwenye siasa anachombea, sio kwamba kapenda. Ile ni plan B brother. Kulikuwa kuna story moja kuhusu kaka yetu, si nimuite kaka, mimi si nimuite baba, alikuwa ni nani? Professor Jay. Ile story yake ililuka na uzuri bwana, vizuri kabisa sisi kufuata yale matakwa ya habari, tukamwambia bwana hii story haiko sawa kwenye group. Lakini mimi niseme tu my sister akiamua jambo ameamua. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgomo umetokea pale na nini, kuna wengine hawakuja kazini. Hata sisi pia ni watu ambao tunajipenda, tunapenda usalama wetu, si ndio? Yale mambo ambayo yanaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini, sisi kwa sababu tulikuwa tuna group la watu watatu, mimi, REYTOX na sister, mimi kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewin, hakuna mtu yeyote, hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ACU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi app.